Gharama ya kazi yako jinsi ulivyoniambia, kuna vitu nitakutajia tu gharama ya vitu hapa ili tuende sawa. Unajua sisi sasa hivi tunatumia mambo yetu, tunatumia internet, sawa, uganga wetu. Sawa? Si unacheki hiyo? Hiyo TV hiyo inashindwa kuwaka kwa sababu ya umeme hamna hapa sasa hivi. Kwa sababu mambo yote tunaangalia hapo. Kwa umeme kama 40,000 tu pale, sawa? Na isitoshe kuna mambo ya wifi. Wifi huku na huku pale nimepoteza kama laki. Sawa, ili tuweze kuangalia vizuri internet isisumbue sumbue. Si unajua? Na unaona kama hivi kwa mfano hapa na maana natakiwa ni chat na wa Nigeria kule. Na maana si kazi tunafanya featuring. Tanzania featuring Nigeria. Ina maana hapa kazi yako naiangalia, lakini huwa nawatumia na wao. Nikishawatumia wao wataniambia walichokiona wao na nilichokiona mimi tutakijumlisha. Ushanielewa? Mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo internet yake lazima inatajia hapo hapa mama. Laki hizi 200,000 ili tuweke tulipie. Ushanielewa sijui? Na kama unavyoona unaona? Ili hawa jamaa waje kichwani wanahitaji ma wine, ma Pepsi, sawa bwana? Yaani pate Pepsi baridi na wine zile. Sawa? So unaona kifriji kavu hivi?
Eh.
Kavu halina kitu. Maana kama lingekuwa lina kitu, maana mwenyewe unajua kitu kwa ushahidi. Sawa bwana? Kwa hiyo sasa ili mradi jambo lako likae sawa, basi timiza hivyo vitu ili mradi swala liendelee.
Kwa hiyo
Yeah.
mie matatizo yangu yote yataonekana hapo kwenye skrini hapo.
Ya, lakini umeme umeisha kumbuka.
Sawa, ndio tukishana hapo si kwenye skrini nitaona.
Eh. Utaona ndio.
Na umesema unataka kuchati nao wao.
Lazima nichati nao bando.
Mababu wa huko wa kijini.
Wa huko. Wa huko majini wenyewe lazima nichati nao.
Wewe unachati nao kabisa.
Ya, kwa sababu lazima mimi nichukue kidogo 50 niweke mimi nusu 25 au 25 mie na wao nawatumie bando limali waweze kujiunga.
Haya, sawa. Mambo yasio mengi. Mimi hapo nimeshakufahamu tayari.
Sawa.
Haya. Toto.
Gharama zako huku na huku na maana kama nilipiga total, maana sio kila kitu nikudadavulie.
Ah ah.
Vingine vyobakia na maana kama milioni 3. Na maana kama utatoa milioni 3, wewe kila kitu jambo lako imeenda. Na maana kile kitendo cha wale jamaa nitawapi nao, itabidi niwatumie na wao waangalie. Na maana wanachokiangalia wao na mimi huku utakuta tunaunganisha. Je, ni cha kwao sawa na cha mimi huku? Kwa hiyo kwenye milioni 3 hizo sio mbaya, wao wakapata nusu na mimi nitarushia nusu. Basi jambo linaenda sawa. Na message zimeisha humu. Na message hapo ndio maana nikwambia siwezi kukudadavulia kila kitu kwa sababu hapa message karibia milioni 50. Milioni 50 sio milioni 3, milioni 2. Elfu shetani hapo. Kama 300,000 hivi.
Basi sawa, haina shida.
Ndio.
Nitakutumia.
Utanitumia au nitumie?
Ah ah. Nimeshakwambia kwamba nitakutumia. Wasiwasi wako ni.
Kwani namba zangu unazo?
Nitakutumia kwa maana hapa ninaondoka. Nikiwa huko nitakutumia.
Kinashindikana nini sasa hivi kwani?
Kwamba kuituma hapa hapa.
Eh.
Akishindikana chochote si maamuzi yangu. Kwa nini kuja hapa mimi kwa maamuzi yangu nimekupigia wewe simu, tumeelekezana wewe. Mimi nilikuwa sipajui. Umenielekeza mpaka nimefika tayari. Umeona? Kwa hiyo hata hili vile vile niache tu mende zangu, nikifika kule nitakupigia.
Nikupe lipa namba basi.
Hata kama nikiichukua lakini siitumii hapa, nitaenda kuifanyia huko kazi yangu.
Sasa kwani kuna ugumu gani wewe kwa cha kutuma hapo? Mbona mtu anauzidi kuweka na matatizo yanazidi hayo?
Hata kama wezio upo nao huko unashirikiana nao, uambie tu yule bwana atalipa ata nini, atatuma ile pesa ambayo tumemwambia.
Sasa mimi nitawaambiaje hao wenzangu?
Wewe waambie atatuma yule bwana. Wewe waambie atatuma. Ah, sasa.
Sasa kama ulikuwa nayo ulifuata nini? Fala nini? Unaona friji kabisa tupu hii.